Naam. Serikali imeanzisha nambari maalum ya usajili kwa walinzi wa kibinafsi ili kuimarisha usimamizi na ushirikishi katika sekta ya walinzi wa kibinafsi. Mapema leo, mamia wa maafisa wa ulinzi kutoka kampuni mbalimbali za kibinafsi walijitokeza kwa shughuli maalum ya usajili iliyoitishwa na Halmashauri ya Udhibiti wa Walinzi wa Kibinafsi. Hiyo inaambatana na shughuli ya lazima ya kitaifa ya ukaguzi, mafunzo na utoaji wa leseni inayoendelea kwa maafisa wa ulinzi wa kibinafsi.
It will not happen under my watch for a private security officer to be paid 7,000. It will not happen under my watch for a security guard not to undergo training. It will not happen. It will not.
Leo asubuhi, halmashauri ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi ikiongozwa na chama cha walinzi, kampuni ya walinzi wa kibinafsi pamoja na walinzi wa maafisa wa ngazi za juu wa serikali walikusanyika kushuhudia usajili wa walinzi wa kibinafsi. Ni hapa ambapo mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi Fazul Mohamed alitoa makataa kwa kampuni za ulinzi kuongeza kiwango cha chini cha mshahara wa maafisa wa usalama wa kibinafsi hadi shilingi 30,000 kila mwezi.
We will not recognize any CBA below 30K. And next week, I will publish a list of all companies that have not committed to pay minimum wage.
Matamshi yake yaliungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala.
Mimi naunga mkono kwamba hawa watu wapate hiyo 30,000 ndio pia wa benefit katika ile housing project ambaye rais amezindua.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye alihudhuria hafla hiyo alitoa wito kwa serikali, kampuni pamoja na chama cha walinzi kubuni mwongozo kwa ajili ya utekelezaji.
In the next 7 to 14 days, kaeni chini, mkutane hapo, give us a roadmap towards the welfare of these people.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya G4S humo nchini Lawrence Okello alitoa wito wa kuzingatia wito huo.
We adhere to the law and we urge all other security players to do the same.
Kwa sasa kiwango cha chini cha mshahara kwa walinzi wa mchana ni shilingi 15,201 huku ya maafisa wa usalama wa usiku ikiwa shilingi 16,959 mtawalia.